Kwa majina naitwa Elizabeth Musa Kayombo. Mimi ni muuguzi na mkunga katika zahanati ya Geza Ulole maarufu Mbwamaji. Mimi pia ni mtaalamu wa upimaji wa saratani ya mlango wa kizazi. Ila leo nitaongelea kuhusu mama mjamzito. Ni dalili zipi ambazo mama huyu anaweza kugundua kwamba mimi ni mjamzito? Dalili ya kwanza ni mabadiliko ya vichocheo vya mwili. Mabadiliko hayo yanaweza kumfanya mama huyu aone vitu mbalimbali ambavyo vimebadilika katika mwili wake. Cha kwanza kabisa, anajikuta mama huyu siku zake nakuwa hazioni, yaani tuseme zile hedhi hazioni, amekuwa zimekata. Kingine kabisa ambacho anaweza kakiona ni kwamba ngozi yake inakuwa either inakuwa ni nzuri zaidi, inaonekana muonekano mzuri, au ngozi yake inakuwa na mapele au hata mabaka meusi. Hii yote inaonekana kwa sababu gani? Vichocheo vya mwili wake vinakuwa vimebadilika. Dalili nyingine ambayo mama huweza kaiona kwamba akajigundua kwamba mimi ni mjamzito ni kwamba kichefuchefu, anaweza akabagua baadhi ya vyakula au akapenda zaidi vyakula fulani, kwa sababu anakuwa vichocheo vinampelekea kama na hamu ya kitu, anakuwa na hamu zaidi kuliko siku zote kama alivyozoea. Kitu kingine pia, mama huyu anaweza akajikuta anakuwa amechukia watu tu ghafla bila yeye kutambua, au akampenda mtu zaidi kuliko vile alivyokuwa anaishi naye. Wengine wanawachukia hadi waume zao. Hii sio yeye, ni ile vichocheo vya mwili vinakuwa vimebadilika ndani ya mwili wake. Tukija kutokana na hiyo kwamba mwili wake unakuwa umekuwa umebadilika, au tuseme vichocheo vinakuwa vimebadilika, hii itampelekea mama huyu kusababisha abague baadhi yani ya vyakula. Utakuta mama huyu kama alikuwa anapenda labda kula mlenda, utakuta yani akisikia ile harufu tu inakuwa kwake ni shida. Au mwingine labda anaweza kuwa anapenda kitu kuliko kawaida, chakula fulani anakipenda, au upendaji wake unakuwa au sio wa kawaida, ile sio yeye, ni ile msukumo wa ile vichocheo ambavyo vimebadilika ndani ya mwili wake. Kwa nini wajawazito wengi hupenda kula udongo? Swali hili kwenye jamii yetu imeuzunguka sana kwamba wajawazito, akiwa mjamzito tu anakula sana udongo. Kwa nini? Ni kwamba kuna baadhi ya madini chuma ndani ya mwili wake yanakuwa yamepungua, ndio maana sasa anahangaika na huu udongo, kwa sababu inampelekea kwa awe na hamu ya kula ule udongo, japokuwa sio nzuri sana, kwa sababu udongo ule kumbuka una minyoo. Sasa itampelekea huyu mama apungue nini? Damu, kwa sababu minyoo ile ina tabia ya kunini kusababisha damu kupungua katika mwili. Kitu kingine ambacho mjamzito anatakiwa kuanza kliniki mimba yake ikiwa na umri gani? Mara unapojitambua kuwa ni mjamzito unatakiwa uanze kliniki. Hii inakusaidia wewe ukishafika pale hospitali au kwa mhudumu wa afya, ataanza kukuchunguza au tutaanza na vipimo, kwamba vipimo vile vitakupelekea tujue kwamba tunadili na mama wa aina gani. Kama kutakuwa na shida yoyote ndani ya mwili wako, kwa sababu kumbuka, ukishakuwa mjamzito tunakulinda wewe, tutafuatilia maendeleo yako wewe na afya ya mtoto aliye tumboni. Tukishajua mama huyu ana changamoto, kwa mfano labda ana upungufu wa damu, au tumempima labda ana hii maambukizi ya virusi vya ukimwi, tujue jinsi gani huyu mama kumuokoa ili mtoto asipate ile maambukizi aliyokuwa mama tayari ameambukizwa nayo. Haya. Na kingine pia labda huyu mama aende kliniki kwa sababu mapema, ili itamsaidia yeye tujue huyu mama ana uwezo kujifungua kawaida, au huyu mama atapelekea yani katika maendeleo yake itampelekea ajifungue kwa operation. Kwa sababu ili wewe kama hujaja mapema sisi tukuchunguze, tutajuaje una changamoto gani ili tukusaidie. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa mama unapojisikia tu, kwa kitaalamu tunasema first trimester, maana ile mimba inapokuwa inaanza ile miezi mitatu ya kwanza, njoo uanze kliniki, tuanze kufuatilia maendeleo yako wewe na mtoto wako. Na je, mahudhurio ya kliniki ni kila baada ya muda gani? Hudhurio ya kliniki inategemea na mtaalamu wako wa afya, kwa sababu Pengine amekupima ile hudhurio la kwanza, amegundua una changamoto, kwa mfano labda damu yako ni ndogo. Kwa hiyo itabidi uje mara kwa mara ili tufuatie damu yako, tujue jinsi gani ya kusaidia damu yako iwe nzuri mpaka kwa kipindi cha kujifungua. Au la, pengine kuna wale mama ambao wanakuwa mimba ikiingia anatapika sana. Sasa ile nayo sio nzuri. Ikitokea kwamba huyu mama anakuwa anatapika, basi vile anapokuja, basi mtaalamu wa afya anajua jinsi gani ya kumsaidia, kwa sababu kumbuka, akitapika sana huyu mama, huyu mtoto atapata chakula kutoka wapi? Kwa sababu anamtegemea mama kwa kila kitu. Mwanaume anaweza kuongozana na mkewe kwenda kliniki? Ni kweli mwanaume anaweza kuongozana na mkewe kwenda kliniki, kwa sababu hii itampelekea mwanamume huyu maagizo anayopewa pale mke wake na mhudumu wa afya, wote wao wanakumbushana nyumbani. Kwa mfano umezaji wa dawa, kwa sababu kuna akifika uzuri la kwanza mama kuna dawa atapewa kwa ajili ya kumeza nyumbani za kuongeza damu, kuna zile za kujikinga na malaria. Sasa ili huyu mwanamume akiwa pale akipewa yale maagizo, basi atakuwa anakumbushana nyumbani yale maagizo ambayo mhudumu wao atasema. Kingine pia ni muhimu huyu mwanamume kumpeleka mkeo kliniki, kwa sababu kuna baadhi ya vipimo bidi wote wapime. Kwa mfano, maambukizi ya virusi vya ukimwi, homa ya ini, vyote bidi wapime hawa watu. Ili yote ni kwa sababu kumkinga mtoto aliye tumboni. Na pia hii itamsaidia huyu mwanaume pia naye kujiandaa kisaikolojia kwamba mke wangu sasa ni mjamzito, anatakiwa nimfanyie nini, nimsaidie msaada wa karibu. Kwa sababu wakifika pale kwa mhudumu wanapewa elimu jinsi gani ya kuwatunza hawa mama majumbani. Kwa hiyo na yeye akisikia, inawezekana pengine huyu mama amepimwa, amekutwa na changamoto yoyote. Sasa vile mhudumu wa afya anapowapa ile elimu, na huyu mwanamume atakuwa anaisikia kwamba mwanamke mke wangu anatakiwa afanye kitu fulani na kitu fulani asifanye, kuliko huyu mama kwenda kumwambia moja kwa moja, tumeambiwa 1 2 3, itakuwa ni ngumu kwa huyu mwanaume. Dalili zipi za hatari ambazo mjamzito anaziona au kuzihisi anatakiwa kuwahi kituo cha kutolea huduma za afya? Mama mjamzito, cha kwanza kabisa tutegemei kwamba ataingia kwenye hedhi. Manake nishagundua mimi mjamzito, sitegemei kwamba mimi tena nitaziona siku zangu kama kawaida. Kuumwa kwa tumbo, yani tuseme chini ya kitovu, pia unatakiwa uje kituo cha afya. Maluelue, kichwa kuuma sana, kutokwa na damu ukeni, ndio nasema kwamba hedhi, nishaelezea mwanzo kwamba hatutegemei huyu mama atapata hedhi. Kingine kuvimba mwili, mwingine anavimba miguu, mwingine mikono, mwingine hata huu uso pia anavimba. Kingine ambacho mama akiona aje kituo cha afya haraka, homa, yani mwingine anapata homa ya mara kwa mara, mwingine asubuhi au mwingine kwa siku nzima, utakuta mtu huyu amelala kitandani. Ukiona unasikia homa, wahi kituo cha afya. Ikifikapo wiki ya 20, mama, yani hapo tunategemea mtoto anaanza kucheza tumboni. Kwa hiyo mama unatakiwa kama ukiona mtoto wako husikii kucheza tumboni, wahi kituo cha afya, pengine kuna shida, au utakuwa anacheza sana, unajua kwa sababu huyu mapigo ya mtoto hayako vizuri. Kingine pia kuvunja chupa kabla ya uchungu. Kuna wale mama ambao chupa inavunjika mapema, hana uchungu, anajikuta tu maji yamemwagika. Ili pia dalili sio nzuri. Wahi kituo cha afya kwa ajili ya huduma au ya uchunguzi zaidi. Nini madhara yake endapo hutachukua tahadhari mapema? Yaani utakapoona dalili hizi hafu hujafanya tahadhari mapema ukaja kituo cha afya, unaweza ukampoteza mtoto wako na hata wewe mwenyewe unaweza kupoteza maisha, kwa sababu unapoona dalili hizi, kwa mfano damu inatoka. Sasa pengine umaji wa chini ya kitovu, pengine mimba inaashiria kutoka. Sasa ikitokea katika hali hiyo, maana utakuwa umepoteza damu nyingi, mwisho wa siku unaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo uwahi kituo cha afya kwa ajili ya afya yako wewe na mtoto wako. Ni vitu gani mama mjamzito anatakiwa afanye na vitu gani asifanye kwa kipindi chote cha ujauzito? Mama huyu anapokuwa mjamzito tunategemea sasa tayari amebeba kitu kizito ndani ya mwili wake. Mwili unajiandaa kubeba mtoto.
Mwili unajiandaa kwa ajili ya mikiki ya leba. Sasa anatakiwa kwanza kabisa apumzike, apate muda mwingi wa kupumzika. Kitu kingine cha kufanya, ale chakula chenye lishe kamili, mlo kamili, yani lishe ambayo imekamilika, matunda na vyakula ambavyo ni aina ya protini, kwa sababu protini inamsaidia mtoto ukuaji wake na hata yeye mwenyewe mama unamfanya mwili wake ujengeke vizuri kwa ajili ya kumtoa mtoto siku itapofika. Matunda pia yanamsaidia mama huyu kumuimarisha, pia hata mboga za majani kwa ajili ya kuongeza damu. Mama bidi ale vyakula. Vitu gani mama akija kwanza kliniki anafanyiwa? Mama huyu akija first trimester tunapima vipimo vyote. Kama vipimo hivyo ni kama ifuatavyo. Chanjo ya tunaanza na anapima malaria, tuangalie kama ana malaria. Pia tunaangalia maambukizi ya virusi vya ukimwi. Pia hii pia tunaangalia ili pia tujue jinsi gani ya huyu mama tuendelee naye ili asimwambukize mtoto aliye tumboni. Halafu pia tunapima kisonono, tunapima mkojo. Kwenye mkojo tunaangalia protini. Protini ikizidi kwenye mkojo inamfanya mama apate kifafa cha mimba. Pia tunaangalia, tunapima pressure. Pressure ikiwa juu pia mama huyu inaweza kumpelekea akapata kifafa cha mimba. Kitu ambacho tunapima tena ni wingi wa damu. Pia ni muhimu sana mama huyu kujua damu yake iko ngapi, na kama endapo damu yake iko chini, tujue jinsi gani ya kumfuatilia mpaka damu yake itapokuwa iko vizuri. Na vizuri zaidi mama damu ianzie 13, 12 na kuendelea. Ikishuka chini kuanzia 11 inakuwa sio nzuri kwa mama mjamzito. Kumbuka kuna nafsi mbili ambazo wananyang'anyana damu hiyo, na pia imsaidie kwenye kujifungua. Kingine pia tunachomfanyia mama, anapata chanjo ya tetanus. Pia huyu mama tunampima sukari. Baada ya hapo pia siku hizi tuseme serikali imetusaidia, imeturahisishia, imetuletea na neti. Pia mama anapata neti yake, anaenda nyumbani. Akija second trimester tunaangalia nini? Huyu mama tunategemea tayari mtoto anaanza kucheza wiki 6 hiyo. Manake huyu mama anakuwa mimba yake ya miezi 6. Atafanya ultrasound kuangalia je, mtoto bado yupo salama. Atapima wingi wa damu, atapima pressure pia akija kwenye ile uzulio la pili. Pia atapima mkojo. Ni lazima mama huyu tumfuatilie kwenye mambo ya kifafa cha mimba na uzito pia. Hata uzulio la kwanza pia uzito pia anapima. Uzulio la kwanza pia na urefu pia anapima huyu mama. Uzito wa huyu mama akipima, maana inatusaidia kwamba je, kadiri uzito unapoongezeka inatusaidia kujua kwamba kumbe mimba yake inakuwa, ndio maana uzito wake unaongezeka. Tukija hudhurio la mwisho ambao ni third trimester, ndio ile miezi mitatu inaongezeka kuelekea kujifungua sasa, mwezi wa 7, wa 8 na wa 9. Hapo mama atafanya tena ultrasound. Hii inatusaidia kuangalia mtoto wetu, je, yupo kwenye mlalo mzuri, ametanguliza nini? Kama huyu nini mtoto amelala vibaya, hii itatusababisha sasa sisi kudecide au tuseme kuchagua njia gani mama huyu kumsaidia wakati wa kujifungua. Tunachoangalia kingine, mtoto wetu, je, ana ulemavu wowote ndani ya tumbo? Kwa tunapumulika ana ulemavu wa kichwa au kichwa kikubwa au moyo wake uko wazi. Kwa hiyo hii pia inatusaidia. Hiyo ni third trimester ndio inatusaidia kujua mama huyu nini kinaendelea, au tuseme maendeleo ya mtoto yanaendeleaje ndani ya tumbo. Pia huyu mama atapima wingi wa damu, atapima uzito. Hapo sasa ndo japokuwa kwenye ultrasound ataangalia mapigo ya mtoto, hata ya moyo ya mtoto, lakini hata sisi pia akija kwenye hudhurio letu akiwa kama muuguzi au mhudumu pia atamwangalia mapigo ya moyo ya mtoto.
Hapo sasa mama tutapomwambia sasa akija second trimester ile miezi 5 tunategemea mtoto anaanza kucheza pale. Tunapomfundisha mama aangalie mtoto ukiona anacheza kwa siku, yani hajacheza kabisa, hii ni dalili ya hatari, bidi uje tukuchunguze wewe na mtoto wako shida ni nini. Kitu kingine ni vitu gani anatakiwa kuandaa pindi au anapokaribia kujifungua. Mama unapokuwa mjamzito tayari kisaikolojia unajiandaa kupata mtoto. Hivyo basi unapokuwa tayari katika hali hiyo, kuna vitu bidi ujiandae, kwa sababu huwezi jua. Kuna wale ambao anaweza kuwa uchungu ukaanza miezi 9, au uchungu wako ndio ile kwamba mimba imeharibika, mwingine mimba imeharibika miezi 5, mwingine miezi 7, mwingine. Sasa hapo unatakiwa ujiandae vitu vifuatavyo. Kwanza kabisa uwe na kanga za kutosha, na kanga hizo utakiwe uwe nazo za yani mpya, kwa sababu hata wewe mwenyewe ukijifunga kanga mpya inateleza. Kanga mpya au kitenge kipya hakimfanyi mtoto awe na joto. Hakikisha nguo zako unazoziandaa zile ambazo umeshazivaa ili kutoa ule upya. Lengo ni kwamba mtoto anapozaliwa, unapomfunika tumfanye mtoto awe na nini? Na joto la kutosha. Sasa kanga mpya au nguo mpya haifanyi mtoto akawa na joto, sana sana kwa inateleza. Kitu kingine cha kujiandaa mama, ile vifaa vya kujifungulia. Sawa, naweza tukasema serikali labda imetuletea viko vituo, unaweza ukapata. Endapo labda umefika kituo chako cha afya kama hamna hivyo vifaa, ni vizuri ukajiandalia wewe mwenyewe, kwa sababu huwezi jua uchungu wako utakupatia wapi. Kuna wale ambao uchungu unampatia hata njiani, hakutarajia. Kuna wale ambao mtu anakuwa ghafla tu anasema mimi uchungu wangu nesi, ghafla tu nimejikuta na mtoto huyu hapa. Kwa hiyo at least uwe hata na gloves zile za kuvaa mkononi, ili anayekuwa karibu yako anakusaidia kwa wakati, kwa sababu huwezi jua anayeshika mtoto wako anakuwa na hali gani. Hii itakusaidia kujikinga wewe na pia na mtoto wako na yule anayekuhudumia. Vifaa hivyo ambavyo unatakiwa kuviandaa, kwa sababu vile vifaa vinakuwa kama kwenye package hivi, inakuwa ni wembe, mpira wa kutandika, unakuwa kama plastiki hivi ambao kwa kitaalamu unaitwa Macintosh, unakuwa na cha kubania kitovu, unakuwa na pamba pamoja na nini, kiwembe cha kukatia kitovu cha mtoto. Mara nyingi mle wanaweka na dawa ambayo ndio kama anasema kama ni in case ikitokea lolote iwe rahisi kukusaidia. Kuna dawa pia wanaweka mle ya kukata damu wakati wa kujifungua. Kitu kingine, mama mjamzito anaweza akaendelea kushiriki tendo la ndoa na mwenzi wake kwa kipindi chote cha ujauzito. Inategemea. Kuna wale ambao mimba zao zina shida kwamba akiguswa tu sehemu za, yani tuseme mlango shingo wa kizazi, mimba inaporomoka. Kwa hiyo huyu ndio maana kuna muhimu huyu baba kumsindikiza mke wake kliniki, kwa sababu hii elimu yote inatolewa. Ikitokea huyu mama ana shida katika mimba yake, huwa ina shida, basi baba inabidi avumilie mpaka atakapojifungua ili kunusuru maisha ya mtoto. Lakini kama mama yuko salama, anashiriki, lakini sasa sio kama atashiriki kwa kila siku au kama kawaida ilivyokuwa amezoea. Lazima kuwe na limit kidogo, kwa sababu kumbuka huyu mama kuna mzigo ameubeba ndani ya tumbo lake. Kadri anavyoshiriki inawezekana akawa kama anaenda kudisturb ile sehemu ya, yani kuisumbua, kama anaenda kuichokonoa ile sehemu ambayo imebeba ile ujauzito kwenye ile mlango wa shingo ya kizazi kwa huku nje. Hivyo basi huyu mama anatakiwa pamoja na kusema kazi zile rahisi ambazo bidi azifanye ambazo sio ngumu, mojawapo na hii tendo la ndoa, kwa sababu napokuwa kila siku kila wakati inaweza kusababishia mimba ikatoka. Kwa hiyo baba, tunakuomba kama mama akiwa kwenye hali hiyo, mpe muda wa kutosha wa kupumzika, walau hata kwa wiki mara mbili kama akiwa hana shida. Sasa hapa inategemea, ndio maana nasema mtapata kwenye uchunguzi, mtaalamu wako kakuambia nini, fuateni maelekezo kwa pamoja ili mwisho wa siku mpate mtoto wenu akiwa salama. Ushauri gani unatoa kwa wanawake wenye ujauzito wanaotegemea kubeba mimba? Ushauri wangu ni kwamba mama, unapotegemea kupata mimba au unapotarajia kupata mimba, Wewe na mwenza wako mnatakiwa mpate mlo kamili ambao utafanya nyinyi, hasa mama huyu, mji wake wa mimba uwe una virutubisho vya kutosha kwa ajili ya kubeba huyu mtoto. Kumbuka mtoto anapokuwa tumboni anategemea chakula kutoka kwa mama. Hivyo basi, unatakiwa mama ule chakula chenye mlo kamili ili mtoto apate chakula kamili katika kule alikolala ambako mji wa mimba. Mwisho kabisa, wito wangu kwa wanajamii, mara tu unapojihisi wewe ni mjamzito, wahi kituo cha afya ukapate huduma, hasa ile kipindi cha mwanzo kabisa pale ndo, kwa sababu unaweza tukaokoa maisha ya mtoto. Endapo kutakuwa na changamoto yoyote, tuanze kuitatua na kufuatilia. Mwisho wa siku mtoto wako upate akiwa salama, na hata wewe mwenyewe. Ndio maana nasema hudhurio la kwanza pale unapima wingi wa damu. Kama ikitokea nini damu yako ni ndogo, basi tuendelee kufuatilia na kukupa zile dawa za kufanya wewe upate kuongeza damu katika mwili wako. Sasa kama umechelewa kwenda kwenye hiyo kliniki, utajuaje kama damu yangu ni ndogo? Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuanza kliniki mapema. Napatikana zahanati ya Geza Ulole. Kwa wale walikuwa Kigamboni, Geza, karibuni sana.